Ni historia kwanza kwa mazungumzo yaliyofanyika kati ya serikali na Bharti Airtel yamechukua zaidi ya mwaka mzima. Wapo waliodhihaki, wapo waliocheka, wapo waliojua hiki hakiwezekani, lakini ninafikiri hao wote waliotutakia mabaya Mungu amewaumbua. Kwa sababu mazungumzo haya yamefikia mwisho. Fedha zitakazokuwa zinalipwa bilioni moja moja kila mwezi, maana yake kwa mwaka ni bilioni 12. Kwa miaka mitano, kwa hesabu za haraka haraka, ni bilioni 60. Ukijenga vituo vya afya vile vya milioni 500 500 kama vile vilivyojengwa, maana yake ni vituo vya afya 120. Ukijenga vya milioni 400 400, maana yake ni vituo vya afya 150. Sasa kwa mtu wa kawaida tu kupata vituo vya afya 150 vitakavyotumikia na kuhudumia watoto wadogo, wakina mama maskini kule vijijini, wakina baba, wazazi, wazee, 150 vituo viko pale ambavyo vina kila kitu, ni ukombozi wa hali ya juu. Kwa hiyo kitendo hiki kwangu mimi naona ni kitendo ambacho kimeshikwa mkono pia na Mwenyezi Mungu wetu.